Ndiyo, yaani huyu alikuwa karibu sana na Mungu, sababu makerubi linakuwa na neno karibu, ukaribu wa Mungu. Yaani ni wao wanachunga utakatifu wa Mungu na ni wao wako zaidi na akse kwa Mungu, ni wao wanakaribia Mungu sana. Unajua mfalme yeyote anakuwa na wale ambao wako karibu na yeye, na kuna wengine wanamtumikia lakini wako mbali. Wale wanaofyajia, wanaokata miti majani katika upango wa mfalme, wako katika upango wa mfalme lakini hawajakuwa na ukaribu na mfalme. Sawa vile wale ambao wanaoingia saluni kwake wanakaa pamoja naye sebleni, ni tofauti. Huyu kerubi alipoasi Mungu, huyu kerubi ndipo akaitwa sasa Shetani. Yaani tangu mwanzoni hakuitwa Shetani. Haya majina yote ambayo nilitaja hapo manane ya mbele hayakuwa ndiyo majina yake tangu zamani. Hapo mnaelewa ya kwamba sote tunazaliwa, lakini hatuzaliwi na majina yetu. Tunazaliwa na jina letu, ndio vile nitaka sema, lakini kuna mambo yanayotupelekea majina yanabadilishwa kutokana na tabia, kutokana na hali nzuri ama mbaya ambayo tunaipitia, unakutana majina yanabadilika. Ninakumbuka tulipokuwa watoto, mtu alikuwa akizaliwa anapewa jina nyumbani kwao, lakini anapoendelea kukomaa akikosa nyama amekuwa mgonde sana, walikuwa wanamuita mfupa na ngozi. Mfupa na ngozi ndivyo walikuwa wanapenda kusema kumuita. Unakutana kwamba hii jina imetokana tu na hali ambayo ameonekana anayo, lakini sio kabisa ndiyo jina lake la kitofu. Unakutana mtu amebadilishwa jina kwa sababu ya tabia zake, na wengi tu wamebadilishwa majina kulingana na tabia zao mbaya ambazo hazimpendezi Mungu. Na ndivyo hivyo huyu ambaye aliitwa hapo zamani nyota ya alfajiri, ambaye aliitwa hapo zamani mwana wa asubuhi, yani Lucifer, akabadilishwa jina akaitwa Shetani. Watu wengi leo wanakuwa wanafikiri kwamba Lucifer ni jina ya mbaya, lakini Lucifer sio jina ya mbaya. Wakati unapoambia mwenzako wewe ni Lucifer, au mwambii kwamba ana jina mbaya, hapana. Lakini utakapomwambia wewe ni Shetani, utakapomwambia wewe ni Ibilisi, hapo ndipo majina yamekuwa mabaya. Neno shetani, neno ibilisi, neno shetani linatoka katika Kilatini. Katika Kilatini ibilisi ama diabolos. Ibilisi inamaanisha diabolos ama diabolus, na inakuwa na maana ya mkashifu. Unaona kwamba amepewa jina jipya, kama jinsi Biblia inatuahidi kwamba na sisi tutakaposhinda tutapewa jina jipya kutokana na matendo yetu, kutokana na hali yetu ya ushindi. Biblia inasema Bwana atatukirimia jina mpya. Na huyu alikirimiwa jina mpya kutokana na matendo yake yaliyo maovu. Na hii jina mpya Ibilisi katika Agano Jipya, Shetani katika Agano la Kale, inatoka katika diabolos ama diabolus, na inamaanisha mkashifu, yani anayekashifu, calomniateur, mtu ambaye katika Kiswahili ya Kongo anaitwa sutwa, apelekaye maneno ambayo hangelipeleka, hakuruhusiwa kupeleka, lakini anayapeleka. Jamani, ukiishi na sutwa, ukiishi na mpelekaji wa maneno, ujue kwamba ule jina lake ni Ibilisi. Yaani ana baba ambaye ni mzazi wa hayo maneno, na huyo baba ni Ibilisi, Shetani. Yaani Diabolos ama Ibilisi anaitwa mkashifu ama mchongezi. Mchongezi, mtu anayechongea. Angalia watoto wa Mungu, kutoka kwa jina nzuri, nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, uanze kuitwa mchongezi, mkashifu. Mkashifu. Haya yote yanatokana na tabia mbaya ambayo huyu malaika alichukua katika siku zake za kuwa na Mungu. Ndiyo maana wapendwa, tuangalie mwenendo wetu, tuangalie kitu gani kinachotupelekea hata kama hatujui watu watuite majina, kibaya hicho ama kizuri hicho. Sababu mtu anaweza kuitwa jina sababu ametenda mambo mazuri, lakini usiitwe jina la ubaya. Mtu namna gani anaweza kutoka kuwa nyota ya alfajiri akageuka kuwa mkashifu, mchongezi? Kwa kweli katika lugha ya Kifaransa wanasema il est tombé très bas, yani ameanguka chini sana, chini sana. Tusingeliruhusu katika maisha yetu tuanguke chini sana kiasi watu watupatie majina yasiyokuwa na thamani yoyote. Katika Agano la Kale neno hili lilikuwa na picha ya wingi. Walipokuwa wakisema shetani, lilikuwa na picha ya wingi, na kwa Kiebrania walikuwa wanasema ha Satan, ha Shatan. Ha Shatan ilimaanisha mashetani, wala ilimaanisha miungu. Unajua, wakati tunaposema miungu tunaitofautisha na Mungu, lakini yenyewe inakuwaga katika wingi, na unakutana katika Kifaransa wanaandika les dieux, les dieux na de kidogo. Sababu katika Kigiriki, Kiebrania walikuwa wanamchukua katika wingi mashetani, hasatan. Hasatan ilimaanisha miungu. Ndio maana unasikiaga wanakuambia miungu mke, wanaijitia kwa wingi sababu walikuwa na ile wazo ya wingi katika Agano la Kale. Na ilimaanisha nini? Alijulikana kama mtu anayetilia wengine tanzi. Tunaelewa, alijulikana kama mtu anayetilia wengine tanzi. Tanzi ni mitego, mitego ya kuangusha. Alionekana mtu anayetilia wengine tanzi, anayetilia wengine mitego ya kuangusha kwa njia ya ushawishi. Anawashawishi. Tulisoma ya kwamba shetani akashimama akamshawishi Daudi ili afanye hesabu ya wana wa Israeli. Sasa tunaona hapa kwamba katika Agano la Kale shetani alitumia sana ushawishi ili kuwatilia wengine maobstacle, tanzi. Yaani huko natembea lakini wanakutilia maobstacle, na hizi tanzi zilikuwa na lengo ya kutenganisha mtu na Mungu. Yaani yeye alikuwa analeta matanzi ili awatenganishe watu ambao walioambatana vizuri na Mungu waachane na Mungu. Ndiyo maana alipewa hili jina la miungu ama Hashatan katika Agano la Kale. Sasa alitumia ushawishi, alitumia hali ya kushawishi sana ili kwamba aone namna gani atatenganisha wanadamu na Mungu Kwa njia ya maneno. Tuwe na angalia watu ambao wana maneno ya sukari lakini yanayotenganisha wengine. Tusiwapatie nafasi wale ambao wanaotuletea maneno ya sukari lakini ya kuleta chuki kwa wengine. Tujue kwamba hao ni wahashatan. Tujue kwamba hao wameingiza ndani mwao yule ambaye anaitwa Diabolos. Tujue kwamba wao hao wameweka ndani mwao mkashifu mkuu ambaye ni mchongezi na mtegatanzi ama mtega mitego ya kuangusha wengine kwa njia ya ushawishi. Ninapozungumzia kwa njia ya ushawishi, ninakumbuka mwanzo kabisa katika shamba la Edeni ama katika bustani ya Edeni ametumia ushawishi. Jamani, shetani hakamati watu kwenye shingo. Shetani hakamati mtu kwenye shingo ili ampeleke katika maanguko. Shetani hafungii mtu shingo, kamba shingoni au mguuni, hamvuti mtu, lakini hutumia ushawishi. Hii ndiyo kazi kubwa anayoifanya, ni kuwashawishi watu, kisha watu wanafanya kwa idhini yao wenyewe, kisha ushawishi, yani wanavutwa, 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 na unakutana unakwenda kutenda mwenyewe lile tendo alilokushawishi Ibilisi kutenda. Nilikuwa ninasema ninakumbuka katika bustani ya Edeni. Katika bustani ya Edeni alikuja na maswali. Alikuja tu na maswali ya kumpelekea mwanamke kujiuliza juu ya amri ya Mungu. Yaani analeta maswali ya kuumba nini? Ya kuumba doubt, mkiswahili mashaka. Analeta maswali ya kuumba mashaka ili kwamba uanze kujiswali dhidi ya imani yako. Sikia swali alilomuuliza mwanamke. Niko ninasema mwanamke sababu hapa napo niseme tu aka kadogo, aliitwa Eva kisha kuanguka, lakini kabla ya kuanguka alijulikana kama mwanamke. Eva ni jina la maanguko, lakini mwanamke ni jina analojulikana nalo. Akamuuliza mwanamke hivi, akamuuliza, hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Sikia hilo swali. Hilo swali kabisa liko pembeni ya yale Mungu aliyoyasema, na ukilitazama vizuri katika ngazi ya utafiti ulio wa ndani utaelewa kwamba hili swali hakuna mahali liliambatana kabisa na amri ambayo Mungu alipana. Hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani. Jamani, hili swali nafikiria huyu mwanamke angelikuwa amepambazuka, amekengeuka kidogo, angelijua ya kwamba hili swali halina hata nafasi ya kuulizwa, sababu Mungu hajakataza wasile matunda, na walikuwa wanakula matunda ya bustani, ya miti ya bustani. Lakini sikiliza hilo swali, hivi ndivyo alivyosema Mungu? Yaani ni kutafuta kuleta mashaka ndani ya mwanadamu, akivuta polepole, akimvuta mwanadamu polepole. Amefanya huu uchuuzi. Mimi napenda hili neno sana wanaposema commerce du diable, uchuuzi wa shetani, huchuuza dhambi, huchuuza ushawishi. Yeye ni mtu anafanya marketing, anakupendezesha kitu na kiko kibaya, na kile kitu ni sumu kwako, lakini sababu anajua marketing, anakupigia marketing mpaka unakubali ya huyu kijana huyu ni hatari. Lengo kubwa hapa ilikuwa tu afanye nini? Apingane na yale Mungu alisema. Shabaha yake kubwa ni kupingana na Mungu.
Yaani Mungu akileta kitu A, yeye analeta kitu B. Lakini hicho kitu B anakitoa hapa hapa mwa Mungu, sababu hana uwezo wa kuumba, hana uwezo wa kuchukua jambo jipya, lakini anachukua hii ya Mungu na anaigeuza. Alipomshawishi Yesu, alimletea mawe, kaambia geuza mkate. Hakumletea kitu jipya cha kwake, lakini alimletea mawe. Alipompeleka kwenye mnara, alimwonyesha mambo ya ulimwengu, na anasema utajiri huu wamenipa mimi. Yaani hana utajiri. Watu wengi wanasema wanaenda tafuta utajiri kwa shetani. Hana utajiri, sababu mali yote ni ya Mungu. Lakini sikia jinsi anasema haya yote iko namwambia Yesu mwenye ile mali, katika upumbavu wake anafikiria kwamba atampumbavuzisha Yesu, Yesu atambue kwamba ni vyake. Anamwambia haya mali yote nimepewa mimi, sasa ukiniabudu nitakupa. Unaona kwamba ni upumbavu, ni upuuzi. Mali yote ni ya Mungu na Mungu ndiye anaongea naye. Hajaona, hajakumbuka mahali alimupa yote. Sasa anaanza sema haya yote ni yangu, amenipa, niabudu nikupe wewe. Mtu aliyekupa kama ni hivyo tena atakuabudu umrudishie? Si atakunyang'anya sababu ni yake. Hii ndiyo inaitwa ushawishi. Na katika huu ushawishi alitaka sana awe mpinzani wa Mungu, sababu shetani maana yake mpinzani wa Mungu. Neno shetani maana yake mpinzani wa Mungu, lakini huu upinzani anaupitisha katika ushawishi. Akishawishi wale ambao ni marafiki wa karibu wa Mungu, anawashawishi ili watengane na Mungu. Wale ambao wamekwisha kuambatana na Mungu, anawashawishi ili watengane kabisa na Mungu. Na hii ndilo tatizo kubwa la shetani. Leo tumejifunza kuhusu shetani, maana yake nini ama ni nani, na tumeona ni ya kwamba ana majina mengi sana, lakini yale majina yote mengi yalitokana na jinsi alivyobadilika. Kwa mwanzo alikuwa na majina mazuri sana, nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, Lucifer. Hii ndiyo yalikuwa majina ama ndiyo majina yake ya kitofu, lakini alipobadilika basi akapewa majina yote yasiyokuwa mazuri, hayako mazuri kamwe kabisa. Uzuri wake ulibakia tu wa sura, sababu ni mrembo kabisa. Shetani ni mrembo, ni nyota ya alfajiri. Ninaamini kila ambaye anaweza patia mtoto wake jina ya nyota, maana yake anamuona kwamba ni mrembo, ni mzuri. Na huyu alibaki na ule urembo wa nje, alibaki na ule urembo uzuri sana. Shetani, acha niseme hili neno, hana mapembe, hana mkia, ni kijana mrembo mzuri sana, kiasi urembo wake na wa Yesu hauambatani. Yesu alikuwa hana kabisa hali ya kuvutia. Biblia inasema Yesu hakukuwa na ikla ya kuvutia. Yesu labda leo tungelisema hakuwa kijana mrembo, lakini shetani unapomuona, ukipata fursa ya kumuona, ni kijana mzuri mwenye nywele zilizo nzuri, ni malaika, na wamalaika wanakuwa wazuri sana. Na hivyo alibaki na huo uzuri wake wa nje, lakini ndani alibadilika kabisa. Na leo tuna watu ambao kwa nje unaweza kuwaona ni wazuri, kwa nje unaweza kuwaona wanapendeza, lakini ndani wamebadilika, na hao ni mashetani. Tunaachia hapo leo. Mungu awabariki. Tutaendelea kesho tuone sasa, sababu tulisema alipobadilika, tutaona sasa kesho maanguko ya shetani, ili aitwe sasa haya majina yote mabaya mabaya, ili kuwa kuwaje? Hayo tutayaona kesho. Mungu atubariki kwa leo. Amen.